Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, niko mitaa ya Sinza na nimemtafuta ndugu yangu bwana Robi Platinum aweze kunieleza, maanake juzi bwana alinitumia message, baba, kuna breaking news, na huwa mara nyingi akinitumiaga message zake hizo ujue kazi bwana, umesema una taarifa ya kushtua dunia. Kitu gani ambacho taarifa unayo? Kwanza unipe taarifa kabla hatujaongea mambo yetu mengine.
Ambacho kimenifanya mimi nitaka nikupe hii taarifa ni baada ya kuonyeshwa dharau na Ahmed Ally. Zile ni dharau na zile ni hasira. Na yani baadaye nikaja nikajua eti mashabiki wako wawili, shughuli yoyote kosi wapambe wale ni wapambe.
Za kusema mashabiki mko wawili.
Baada ya kufungwa zile goli mbili ndo hasira. Yaani unajua ili hasira zipungue lazima uteme nyongo. Kwa jana Ahmed alikuwa anatema nyongo yake baada ya kupigwa na Azam. Lakini pia sio kama tuambia ukweli, zile ni hasira.
Na sio kwamba alikuwa anawaambia ukweli.
Sasa ndani ya klabu yao kiongozi wao ashasema kuna watu wana upungufu wa akili, kuna watu wanachekea chooni. Kwa hiyo inawezekana hata Ahmed Ally ni mmoja wapo anachekea chooni. Sasa kwa nini kuna picha za Ahmed Ally na jezi ya Yanga? Kwa miongoni watu wanachekea chooni na yeye yumo, au inawezekana wale ambao wana afya ya akili na yeye yumo. Kwa sababu wewe unawezaje kusema tu eti wanatafuta ajira viwandani? Kwa mashabiki wa Yanga nao wanatafuta ajira kwa GSM.
Alizungumzia wale wawili ambao wameenda pale na wanajitahidi kuipambania, kwa maana waliotokea pale kwenye ile press, akisema bwana wanatafuta ajira.
Bana, huko kote tunazunguka. Yule ana hasira, Mpanzu anaondoka, Morris Abraham anaondoka. Zile bado ni hasira tu. Ajui yani anatapatapa. Mpanzu anaondoka, Morris Abraham anaondoka, zile ni hasira.
Wanaondoka wanaenda timu gani sasa Robi?
Sasa hivi ukitoa Azam kuna timu gani nyingine ambayo inaweza kukulipa mshahara faster na hela yako ukachukua? Ukitoa Azam, timu gani nyingine?
Simba.
Sasa wanaondoka Simba. Ukitoa Azam, kwa sababu wala waendi Azam. Ukitoa Azam kuna klabu gani nyingine ambayo inaweza kumchukua mtu kama Mpanzu?
Pamba.
Pamba. Winga Mpanzu, winga Pacome.
Yeah?
Winga Mpanzu, winga Pacome.
Robi Platinum.
Juu kuna Mudathiri, hapa juu nyuma kuna Duke Abuya.
Na squad kabisa kumbe ishaandaliwa.
Sabu.
Hebu nipe vizuri sasa. Tuanzie juu tuje chini.
Juu pale kuna Mwangola atasimama.
Gerson Dala.
Striker hiyo. Winga Mpanzu, winga Pacome. Mudathiri, Duke Abuya, Sabu Morris Abraham.
Morris anatokea nje hapo.
Morris anatokea nje. Januari sio mbali. Yaani kile kisukari kilichompanda Ahmed Ally kitampanda vizuri bado, yani kisukari kijapanda bado.
Sasa mnyama tena atabaki na wachezaji gani? Maana yake hao ndio top kabisa kwenye klabu yao mule kwa performance zao ambazo wamezifanya Robi.
Mnyama ni academy ya Yanga. Mnyama ni academy ya Yanga.
Una maana gani?
Ushaona miaka hii mitatu Simba au Yanga anaenda Azam anachukua mchezaji. Lakini ndani ya miaka mitatu nani ambaye anachukuliwa wachezaji kila siku? Mchezaji kwa mzuri anatoka huko anaenda huko, anatoka huko anaenda huko.
Lakini wao wenyewe wanasema wanakuwa labda wamemwacha au wanakuwa wanasema muda wake umeisha, kwa maana mkataba kama kina Jonas kina Chama. Na hiyo tabia namuona sasa inaanza kwenda mpaka kwa wadada. Wamemrudisha Asha Jafari ambayo Simba walimwacha, wamemrudisha bwana.
Nani muda wake umeisha? Chama muda wake umeisha.
Wenyewe wanasema bwana muda uliisha, hatujamuongezea mkataba.
Januari Chama anarudi Simba. Muda wake umeisha. Anayosema hayo maneno Chama anarudi Simba.
Nyingine tena hiyo unanipa Chama.
Anarudi Simba. Kama muda wake umeisha anarudi Simba. Aucho mnamuona wewe sio Aucho kaisha sio kufanya nini, Simba wanamtaka. Sasa kama una hela kule wewe ukachukua ambao ulisema uko umeisha, unawaacha wazuri. Wewe ndo kocha pale pale Simba, unakubali Mpanzu aondoke?
Siwezi kukubali.
Sasa yani umemwacha Mpanzu kumchukua Chama. Maji ya jioni mlosema ameisha, unarudisha. Na lingine Waswahili wanasema hivi, ngoja subiri.
So, taarifa zako zimenichanganya sana. Wewe umezipata wapi hizo?
Kwenye vitabu vya Mungu vinaruhusu una harusi saa 10, una msiba saa 7, unaruhusiwa kuzika saa 7 afu na saa 10 ukaenda kusherehekea harusi. Dini inaruhusu. Lakini wewe nyumbani kwako saa 10 una harusi afu umefiwa na ndugu yako saa 7, umetoka kuzika saa 7, jioni utaoa wewe?
Sioi.
Woi. Lakini dini imeruhusu.
Ndio. Kibinadamu tu tunakuja sasa hivi.
Kibinadamu tunakuja. Sasa ndio kilichokuwepo pale Simba sasa hivi.
Hiyo.
Jumapili wanacheza mechi kutafuta furaha kwa kuwasaulisha mashabiki wao, afu Jumatatu wanaenda kufanya albadili.
Do. Ile albadili.
Wewe na kuingia akilini? Bosi chumvi ya mawe, pelekee chumvi ya mawe, hiyo ni kiungo muhimu kwenye albadili.
Nahitajika sana.
Yani unahitajika Jumatatu chumvi ya mawe.
Nazi nazi.
Na sikiliza.
Hawa albadili hamna nazi.
Alokuwa anawapinga viongozi wa Simba yupo kwenye albadili. Alikuwa anawatetea na kusema hawana makosa.
Yeye ndo amewaendesha wenzie kwenda kwenye press kwa ajili ya kuitisha kwenda kufanya albadili. Wote leo wamekuwa kitu kimoja. Wewe kuingia akilini?
Leo unanichanganya.
Ha?
Leo unanichanganya sana.
Hamna albadili.
Ni nini sasa?
Mauzauza tu. Kutaka kutafuta kitu kitakacho trendi, tuwasaulishe kwamba Azam ametupiga, mashabiki wana mind, ndio maana sasa hivi kikaa tu jezi ya Simba 12,000. Au hujui hiyo?
Naijua nilikuwepo jana kwenye press, mimi si ndo nimeposti.
Sasa wewe jezi original, jezi ya kuskani kauza 12,000. Kama sasa mnatafuta kwa Msimu wa sikukuu.
Si msimu wa sikukuu Robi.
Mimi na wewe tukitoka hapa twende kwa Vunja Bei, tafuta jezi ya mwaka juzi ya Simba kama utainunua kwa 12,000. Vunja Bei alikuwa Simba. Sandals alikuwa Simba. Twende kwa Sandals ndio tukavunja bei. Ukipata jezi si washawa size hawahusiki, wameshatolewa. Jezi yao hiyo ya miaka hiyo ya 12,000. Kwa nini Jeruti akauza 12,000?
Manake nini hasa wewe kitaalamu? Manake wewe kwenye swala la biashara na kuamini mtaalamu. Hiyo manake ni nini? Ni amefeli ama imekuwaje?
Kini macho. Tunasaulisha vipi mashabiki? Kuna kete zinasogezwa. Kuna mtu anataka kuingia kingi tu yani. Mauzauza yote ya Simba yanakuwa nje. Tunawasaulisha vipi ili waache kuconcentrate na hichi kitu ambacho wanakuja huko, watakuja kujua vitu vingi. Dabi ya Simba na Yanga, mashabiki, albadili, jezi 12,000. Yaani vyote hivyo vinaletwa kwa ajili ya kuwachanganya tu watu. Hamna chochote.
Yaani wachague wao wanataka lipi?
Ndio, mchague nyinyi. Mnataka albadili, mnataka mechi, mnataka jezi kwa 12,000. Mnasaulishwa hapo. Sijui unanielewa mpaka sasa. Kwa hiyo ni mauzauza tu, yani wasikitikia sana.
Bwana, niko na Robi Platinum. Bwana, mwisho mimi nataka nifahamu kwa namna ambavyo chama lako limeperform mchezo dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Kama utakutana na mwananchi Young Africans, kwa namna ambavyo wamekuwa kiwango chao chini ya mwalimu Pedro, vipi mchezo huu unauonaje? Utakuwaje?
Ami kama kawaida Yanga atoki. Mimi tupa pesa ya dede hiyo siku enjoy.
Sema Yanga na nyinyi mnakuwa mechi kweli?
Nisikilize, nisikilize. Yaani hilo hayo yanayosemwaga kwamba Azamu anaikamia Yanga zaidi ndio tunaenda kuonyesha msimu huu. Kama tunawakamia kweli.
Mnawakamia kweli.
Yaani simesema tunawakamia, sasa tunawakamia kweli. Maana mshangazi tushamalizana naye.
Nani?
Mshangazi tushamalizana naye.
Mshangazi ndo nani?
Mgao utamu nani? Azamu ni Gen Z, ni kizazi kipya, timu mpya hii. Wale ni timu ya miaka hiyo, karne toka mwaka 80 na ngapi.
Kwa Azam Gen Z kamkamata mshangazi.
Kamkamia Gen Z.
Ambaye mshangazi ni nani?
Mshangazi Simba. Timu ya miaka hiyo.
Yanga atakuwaje? Sema yake Simba na Yanga umri mmoja.
Umri mmoja.
Yanga atakuwa nani?
Yanga anaweza kawa ni wale manani utanani wale Sugar Mami.
Kwa mshangazi na Sugar Mami.
Sasa kama tumeweza kumkamata mshangazi ndio tukamkamua.
Sema tofauti ya mshangazi na Sugar Mami. Sugar Mami ni jitu fulani linaweza likakulea.
Lina hela hela, ehe, linaweza likakupeti peti.
Kwa Yanga ndo Sugar Mami.
Kweli tatupeti peti, lakini namkamia vizuri ili niweze kula hela zake vizuri.
Kwa sasa hivi unamkamia ili upetiwe.
Sasa Sugar Mami ukisomkamia unakula hela yake. Kwa Sugar Mami ajiandae, Gen Z tunakuja.
Oh.
Unajua Gen Z vizuri. Tukiona banda la ice cream tumeingia, tukiona hii tumeingia, tukiingia Shell tumetumia, sisi hatuelewi. Kamata mshangazi Sugar Mami sasa tunamkamia, atoki, atoboi Sugar Mami.